Sasa nikwambia Sandraka bwana. Unajua leo ndio nimejua kumbe kitu inakuanga nyekundu ndani.
Gani hiyo?
Bwana nimekaa hivi mimi naingiza hivi. Naona hii kitu kumbe inakuanga nyekundu.
Rada. Kuingiza nini?
Mimi sijawahi amini bwana.
Mudhuri ndakwire wonoke.
Mimi nasemanga vile inakaa nje ndio inakaa ndani.
Ai kamo. Ni nini hiyo?
Watermelon. Nimeingiza hivi kisu na kata hivi. Naona ni nyekundu ndani. Sikuwa naamini bwana.
Mudhuri anza kusema kwa hivyo watermelon inakuanga nyekundu ndani. Hizi maneno unaanza zinafanya bwana mtu anaona ni kama ako kwa setani.
Mambo ni mingi bwana.
Mudhuri, mimi wacha nikuambie nimeshangaa sana. Kwa sababu hapa Kenya kuna town inaitwa Maua. Lakini ukifika huko kitu inauzwa ni miraa.
Hawauzi maua.
Hawezi maua, very miraculous. Mbona Naivasha hakungeitwa maua?
We can't give them their flowers.
We can't give them their flowers bwana.
Yeah.
Mudhuri, unakula ugali matumbo ya 25 shillings. Ukiharibika daktari anakuandikia dawa za 8,000. I thought pesa inafuatanga pesa ama pesa inaendanga kwa pesa.
Hiyo mahesabu haingiani bwana. Wewe unajua Meru ile kitu nimekuja kuona, hakuna siku utawahi pata nyumba imejengwa na iron sheets.
Kwa nini?
Hakuna mabati.
Hakuna, Meru kunanga bwana.
Hakunanga mabati.
Embu tu ndio kunaweza jenga nyumba na nini iron sheet. Mudhuri, kuna mtu ana sex bibi yangu, anamtumia message na simu ya Tecno.
Ana musexy.
Ana disrespect twice.
Ay, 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 ay.
Tecno.
Hiyo ni mbaya sana bwana.
My country people. Hey, hey, hey.
Ay, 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 ay.
Ngakutematema.
Na alitoa wapi namba yake?
Sasa sisi tunashindwa. Unajua kuna vitu zingine unafaa ukuwe nazo hata ufai kusumbua watu. Yes.
Hiyo ni mbaya bwana. Kwa sababu acha nikwambie. Nilikuanga siku moja na date msichana anaitwa Ann. So siku moja amekuja kwangu tumekasirikiana. Amenifunjia aerial ya TV. Nikamfukuza. Sijaiona Ann tena. Sijaiona Ann tena.
Ah. Ah. Ah.
Makosa bwana.
Nimekuona vile umefanya mzuri. I see what you did there.
Sijawahi bwana. Mambo yanakuanga hivyo. And so on and so forth.
I see what you did there. I see what you did there.
Sandraka, unaona hutu tuvitu bwana. Na tunakuanga tusienze aka kwanza kakakuingia kwa macho kakonjoe.
Mudhuri, unajua hizo vitu ni tunafuatanga ng'ombe.
Ah, utajikuna. Na si ndio nashindwa what are those doing here? What are they doing here? Na nakwambianga wewe ni ng'ombe usikiangi. Kwa sababu Sandraka hata ninakwambianga tofauti yako na ng'ombe ni kukunia kama imesimama.
Kamo.
Ungekosea tu hivi ukuwa unakunia kama umesimama. Oh.
Hii akili ndio utapiga naye kura. Mzuri sasa hata mimi kitu hata inanishangasanga na naonanga ni kitu ambayo naweza fanya. Nikitoka Egypt mbio, nikuje mbio. Uko sure siwezi ruka Ethiopia ni land Kenya?
Kutoka Egypt mbio vizuri.
Yes.
Ukuje uanzie pale kwa nini? Kwa kaburi ya Haile Selassie. Pale unjump, jump.
Yes.
Utakuja kuland Kenya.
Kwa hivyo naweza.
Na usipochunga, unajua vile mtu kwanza ana landing alafu unakimbia, utajipata Uganda.
Hapana.
Mm.
No.
Yeah.
Kwa hivyo naweza ruka.
Na unajua sasa unaweza ruka bwana. Na unajua sasa hata nimekuja kujua, hata umesema Egypt nikakumbuka. Unajua Egypt huwezi kaa kama wewe si mtu wa maombi.
Kwa nini?
Huwezi survive kama uombangi sana. Ati kama wewe haunanga mosaras. Haunanga mosara, wewe kazi yako tu ni kukaa tu hivi hivi unaomba kienyeji kienyeji. Huko huwezi kaa.
Mzuri sasa, mimi siku hizi hakuna pesa naomba watu, sisumbuki na mapato.
Yeah.
Maana kuna application iko Play Store inaitwa Tazua Africa. Ni kama hizi zingine, lakini hiyo haina restriction, haina kuban, iko na challenges, iko na crowdfunding na mtu anapata pesa kwa video yako. Kama wewe sasa ile ujinga unakuanga naye, ukiingia pale unapata followers wako, wanaweza sema au kijana ananibambanga sana, wacha ni mtip. Is the only app iko na option ya kutipu. Inaitwa Tazua Africa na ni mpya. Unaingia pale unapata followers. It's the only app. Na kama kuna ile content zako kama hii ujinga unaongeanga yenye hutaki kupost huko kwingine, unaweza ipost hapo uweke ikiwa exclusive content. Watu wanalipia kuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka kufanya.
Yes.
Kwa sababu naambiangwa mimi nang'orotanga sana. Usiku nijirekodi.
Yes.
Nione vile huwa ninalala.
Yes.
Naweza iposti pale.
Utaipost lakini au haitakuwa wet dream.
Haitakuwa wet dream.
Sasa ni hapo ambayo imenisaidia sana na naona inasaidia watu kwa sababu pale unafurahisha watu wanakutipu. Alafu kuna crowdfunding mzuri kama mimi sasa, kama wewe, kama unataka pesa njaba, unaenda pale kwa option ya crowdfunding Creators Studio. Unaandika pale kitu unataka njaba, kamera nini, na inasaidika.
Imenisaidia sana bwana. Mudhuri nime ye.
Na wewe
Alafu kitu kingine pia mimi Mudhuri nakuambia leo nikusaidie kama ndugu yangu. Unajua ukiwa una kazi, mwanamke yote akuuza hivi, ushapata kazi.
My Lord, I wonder.
Itakuwa hand job.
Oh, kazi ya mikono.
Itakuwa kande moko.
Sasa iko na unitafutie msichana. Unajua nilifungua nini kakazi pale.
Yes.
Unitafutie msichana anaweza fanya blowjob. Msichana tu mzuri anaweza fanya blowjob.
Unajua unaongelelea nini wewe?
Ile salon nilifungua pale hii kitu ya blowjob hii ya kupuliza nywele.
Mara tuomba Useme ni salon ulifungua.
Si
Useme ni salon ulifungua.
Hii kitu yenye wanatumianga kama mashini fulani wanasanua nao nywele inaitwa blowjob.
Mudhuri nauliza. Uko unaishi Rongai ama Kamulu? Na uko na account hapa Moi Avenue Nairobi.
Continue.
Hiyo ndio tunaweza ita offshore account.
Jesus.
Ndio huko ni mbali.
Ni mbali bwana.
Hata nikwambie huko ni mbali.
Ni mbali.
Haraka.
Hiyo ni mbali. Hiyo ni offshore account ndio.
Niliona hapo ukitembea unaweza maliza more than 20 days.
Bana. Serikali walete nyumba za lipa mdogo mdogo. Watasaidia comrade sana bwana. Serikali walete nyumba za lipa mdogo mdogo.
Siku yenye una pesa ya kulipa unalala nje.
Unalala nje. Na wakati hauna shughuli nje unalala ndani, wanakufungia ndani.
Lakini heri kulala ndani.
Lakini sasa challenge itakuwa unakuta tu kuna jamaa huku tu yani anazunguka tu kwa ploti, anazunguka kwa ploti, unashindwa ni nini. Kwa hivyo ni reflection ya message inaonekana huko kwa serikali, so hawajafungua mlango.
Yeah. Nyumba ya lipa pole pole.
Yalipa pole pole bwana.
Ukimaliza kulipia wanakufungulia.
Wanakufungulia sasa. Sasa unakuta hii inalipwa kwa siku kwa siku kwa siku ama kwa wiki kwa wiki kwa wiki.
Ama kwa mwezi.
Haitasaidia sasa hawa watu wenye wanaitanga tusichana tunakunja. Tunakaa hapo alafu kako na haraka ya kurudi kwao.
Unakosa kulipa hiyo siku.
Unakosa kulipa hiyo siku.
Kanalala.
Serikali wanafunga. Unamwambia si mimi. Ni serikali imefunga ile mlango. Unaona hapo itakuwa strategy mzuri mzuri.
Na ni kweli. Ni kweli. Hiyo maneno ni ya ukweli.
Yes.
Lakini mimi Sandraka wacha nikwambie.
Niambie baba kwa.
Unaona wakati unatembea kwa matope. Sisi usikuwa unatembea kwa matope hivyo.
What are you saying?
Ni vizuri unatembea na gumboot ambayo iko na socks.
Are you playing? What type of playing is this?
Nitavaa nje ngambuti alafu nivae socks mzuri bwana.
Ilivaa hivyo siku hizi kutembea kwa matope ni very dangerous. Unaweza patana hata na msumari hivi ikudunge. Ama upate bilharzia. Ama kwashiorkor. Wewe ushaiona mtu ako na bilharzia?
Huo?
Hujaipata mtu ako na bilharzia?
Hapana. Mimi hata mtu mwenye
Kwani hujawahi sikia watu wanaitwa biliha?
Oh, bila nimewahi wasikia. Lakini sasa unajua ile ilikuwa inaitwa kwanza bilharzia ama water bilharzia. Nafikiri ukiwa na kiu mingi hiyo ndio water bilharzia.
Hiyo ndio huwa inacausiwa na female inaitangwa female Anopheles mosquito.
Anopheles. Mosquito.
Na hapo upate ugonjwa ingine inaitagwa marasmus.
Hiyo si yenye ukipaka marashi mingi.
Hapana. Marasmus ni ilitokaga Mars.
Oh. Oh, marasmus.
Ilikujanga na perfume fulani, ilikujanga na huyu jamaa wa Spartacus.
Oh, huyu Gerard Butler.
Alitokaga nayo huko. Alitokaga nayo huko hiyo marasi. Ndio ikaitangwa marasmus.
Ikakuja huko ikakuwa ugonjwa. Ai mudhuri, ai ai mudhuri, ai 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 ai.
Yeah. Ni kitu nimenotice.
Wewe unaona kama utakuwa mzee alafu ukuwe mwenga. Kizazi ambacho kinachokuja miaka 200 kikuwa kinakusikia. Hii ndio misemo unataka kuachia watu.
Mambo ni mingi sana. Nilienda mahali hivi kwa soko.
Ndio.
Kwenda kwa soko, nilikuwa natafuta hii ginger. Nikakosa. Ilibidi niende kwa Wines and Spirits.
Upike nayo. Sasa ginger ya kuweka kwa chakula utapika aje na KC?
Iko ingine inauzwa pale inaitwa ginger.
Lakini mudhuri wewe authority, ya?
Sandraka Mithino Ntwara Twara Twara.